Okay, soon Harmonize na Mwakinyo na kichapa mzee. Taarifa unayo?
Anayo kabisa na nipo kwenye ulingo. Nipo kwenye ringi, mimi ndo nabeba taulo. Nikimwona Harmonize anachezea natupa taulo, akishinda natupa taulo. Mimi nipo kwenye taulo. Kamati kuu ya taulo nipo. Dingano Mtumbaji nipo kwenye ringi pembeni pale. Yes.
Tunapigana uwanja gani?
Tafadhali. Mwakinyo tumwambia achague yeye. Next door, uwanja wa Taifa, shamba la bibi, Chamanzi, au tupeleke kokote anakotaka yeye tupeleke. Akitaka Kigamboni fresh. Yes, akitaka kwenye kasi la Mwijaku lile juu kule fresh. Kasi la Mwijaku kule juu fresh, tulingo na kaa kule. Tunazichapa kule fresh.
Kabisa mzamilia.
Kabisa, na kama alivyoongea pesa inayopatikana tunapeleka kwenye vituo vya watoto yatima wasiojiweza. Hivyo yani.
Hiyo engo ndio tunataka tuzungumzie. Harmonize pamoja na Mwakinyo wameona kwamba sisi tuna uwezo wa kukusanya kiasi kikubwa cha pesa, tuwatolee wale ambao hawajiwezi. Nimekuwa tofauti kabisa wasanii wengine.
Yes.
Pengine neno lako hasa lipo wapi?
Kama Samagori na Kibagoli, si ndio? Yeah, mimi nimeona foundation ni mzuri tu ya Harmonize na Mwakinyo. Wakitengeneza huu mchongo wataingiza pesa nyingi, na wakiingiza pesa nyingi zitaenda sehemu husika. Yes. Mimi nimependa hiyo fursa.
Harmonize na Mwakinyo upande wa masumbwi, Alikiba pamoja na Samatta upande wa mpira.
Yes.
Pengine msanii mwingine anaweza kabuni.
Kwa maana nikikwambia Harmonize ni dudu jeusi, Harmonize ni msanii mkubwa, Harmonize ni top. Muelewe. Umeelewa? Haya, vindanguinya vyenu vinafanya nini kila kukicha? Wao wanapenda mapenzi tu. Na Ngono Zembe Club mwezi mtukufu anapiga show kila kukicha. Wewe una akili wewe, mwezi huu unapiga show? Ndo kazi zao hizo. Sasa watu kama hao mwisho wa siku waachie na Mungu wao atawahukumu siku yao kuwahukumu. Lakini pambano la Mwakinyo na Harmonize mimi mwenyewe nimelipitisha, ni fursa nzuri ya kupata pesa kwenda kusaidia vijana wasiojiweza. Safi kabisa. Au kunguni wengine usinitajie mimi.
Kunguni gani?
Unawajua mwenyewe unawataja taja hapo. Au kunguni wako wasioshindwa kutumia fursa. Mimi nimependa kabisa Mwakinyo na Harmonize wanatumia fursa nzuri. Safi kabisa. Nimependa hii kitu. Yeah.
Hebu umemsikia nani huyu? Mandonga.
Usinitajie mateja bana hapa. Wewe tunaongea vitu vya maana unataja mateja hapa. Toa hiyo teja wewe. Yaani kama wewe hii ni kazi yako. Popote unaenda, iwe shimoni, iwe kwenye mtaro, iwe kwenye mvua, iwe kwenye jua, iwe vitani. Ndio maana ambaye mwandishi vitani hatakiwi kuguswa wala kupigwa, si ndio?
Ndio maana
Yeah, maana yake wewe una haki kutoa taarifa kuwapelekea mafansi. Sasa ukimwona Harmonize anaenda studio, maana yake ni kazi yake, ndo maisha yake. Studio ndo kula yake, studio ndo maisha yake, studio ndo yule tunamuita Harmonize. Sio maandalizi ya albamu na kila kitu. Ndo maisha yake, ndo maana studio ameweka ndani. Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe hii ni kazi yako. Kwa moja mtu chumbani, duniani, ahera, kuzimu, shimoni, wapi, ni kazi yako. Ndio maana mwandishi vitani apigwi risasi wala mshale. Ukimpiga risasi mwandishi vitani una kesi. Au nakosea? Iko hivyo. Kwa hiyo Harmonize kazi yake ni kuimba mziki.
mule mule.
Kukaa studio mimi sishangai. Kuwepo studio sishangai. Kukesha studio sishangai. You know what I'm saying, my friend? Twende na swali lingine.
Okay, Harmonize alikuwa na ball na mtoto wake. Tumeona Zukonde na mtoto wa Posh Queen. Watu kajiuliza kwamba Harmonize ni mtu ambaye sasa
Tunaoa Harmonize safari hii tunaoa. Wewe bleach la Kikongo umeshindwa kutuhandle sisi, kaa na mambo yako. Safari tunaoa. Ndio maana tuko na mtoto wetu, sawa bana, babu mwingine na mtoto wetu sisi wenyewe. Na tuna enjoy na penzi letu, tuna enjoy na familia yetu, tuna enjoy na wakwe zetu, tuna enjoy na muziki wetu, tuna enjoy na Konde Gang, tuna enjoy na Harmonize. Anayevimba apasuke. Harmonize yuko na Poshy Queen. Soon tunatoa barua, baadaye tunaoa. Iko hivyo.
soon natoa barua.
Kawaambie tunaoa safari hii. Yaani pia tushafika. Tunaacha vipi mtu kama yule? Mtu akitembea viungo vyote vitatikisika, unaacha vipi?
Lakini Harmonize anajua kule.
Wewe vipi babu?
Watu walimpa comment nyingi sana, hongera bwana Harmonize anajua kulea.
Lazima comment ziwe nyingi. Na Harmonize anajua kulea kitambo tu. Kamlea Kajala.
Hakuna ubaguzi.
Kamlea Paula, mtu mzima mwenye ndevu zake. Kafunguliwa duka, atashindwa kulea hawa hivi vindunguiko hivi vidogo vidogo vina miaka 5.
Hakuna ubaguzi wala nini.
Jitu limebale, linabeba wanaume, limefunguliwa duka. Tutashindwa hawa vindangua kwa hawa? Kuya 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 vidogo dogo hivi. Tunavifuga vizuri mpaka viwe vikubwa navyo. Vitu kama hivi. Hatushindwi kufuga kuku wala kunguni. Tunafuga mtu yeyote akiwa mbele yetu tukimpenda tu. Iko hivyo.
Tukimpenda.
Tunafuga hadi mama mkwe tukipenda. Sio watoto tu.
Okay, baada ya dharau kitu gani kinachofuata? Baada ya dharau.
Baada ya dharau tuko kwenye mwezi sasa hivi. Siwezi kudoubt kitu chochote na siwezi kuongea kitu chochote. Wewe ukiona account yangu na post kitu chochote.
Mpango si tunaandaa, lakini
Niko cool.
mpango si tunaandaa.
Siwezi kumkosea Allah bana. Tena ndio viungo vinya bado kadhaa tu hapa. Nimkosea Allah. Wewe vipi babu? Maswala ya nini kinachotaka kutokea baadaye bado. Subirini mwezi uishe, tuenjoy kwanza sikukuu, ndio mje tutoe siri zote za kambi.
Okay, MANAGER DING'ANO, tumeona Stamina alikuwa anahojiwa.
Akauliza kuhusiana na ule mstari ambao umetumia kwamba yeye anauza mbuzi na mtu ambaye anafahamika, msanii anafahamika ni Young Lunya. And then akasema kwamba yeye anamuuziaga Country Wizzy mbuzi. Pengine kwamba Lunya pamoja na Country na Stamina wana tofauti kiasi kwamba Stamina akaamua kupita katika mstari hiyo.
Lunya na binya sauti, Lunya ana mimi kwanza katika wana hip hop Lunya simkubali. Sawa? Huyo Stamina huyo ndo kidume huyo. Katika wana hip hop bora kwa sasa hivi, kizazi kipya, Stamina ameshika namba 1. Stamina hip hop yake unasikiliza fresh, una enjoy. Umeelewa sijui? Sasa unanitajia mtu mwingine Lunya, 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 hebu nitolee huyo Lunya bana.
Lakini Stamina amekuwa akiimba lakini anaachia kama question mark, kama anaacha kiulizo.
No, Stamina nimekuambia hivi, Stamina ni mwana hip hop bora kwa sasa hivi. Stamina ni kiumbe kwa sasa hivi. Umeelewa sijui? Nimekuambia ukimhoji Ding'ano, acha kunitajia watu ambao nitawaongelea kwa hovyo. Sawa? Stamina mtu wa maana kabisa yule. Unanitajia mtu wa hovyo hapa huyu nani mbinya sauti?
Ndio story ambayo ina trend sasa hivi kwamba hawa watu wawili kumbe wana tofauti.
Sio watu wawili, nimekuambia utofauti wa Stamina na Lunya kitambo, kwa sababu Lunya anapenda kiki. Kwa watu ambao wamemtangulia, Lunya mziki wake wa kubinyabinya sauti. Sasa bana, wana hip hop wabinyi sauti. Umesema sijui utofauti wa Lunya na Stamina ni kitambo ago. Sawa? Stamina ndo anaimba hip hop bora. Sawa? Hip hop inaeleweka. Yaani ukimsikiza Stamina, yaani kama unakula pizza vile. Umesoma? Sio huyo. Sio kweli. Kwa hiyo hawa beef lao ni kitambo. Na ningependa Lunya simama hapo, nani Stamina simama hapo hapo. Acha kutoa kiko todogo hapo. Yes.
Unaona kuna haja ya wasanii ama walio wa kizazi hichi kutoa heshima kubwa sana kwa wasanii ambao waliopita.
Yeah, of course.
Na kuna wale ambao hawaheshimu.
Sana.
Kwa nini? Yani unazungumzaje kwa wale ambao hawaheshimu wasanii waliopita?
Kama msanii awaheshimu manda, kama msanii aheshimu malegend, maana yake wewe sio msanii.
Maregent.
Maana yake wewe mpaka unaimba sasa hivi, maana yake umemsikiza Professor J anaongea nini? Mpaka unaimba umemsikiza Afande Sele anaongea nini? Mpaka unaimba umemsikiza Sugu anaongea nini? Sawa? Mpaka unaimba umesikia kina Nesha, kina Inspector Haruna unaimba kitu gani, kina Temba, kina Chege. Unamsema my friend? Na ndio maana wao wakalazimika na wao kushawishika kuimba mziki. Harmonize asingeshawishika kuimba mziki bila kumuona Mr Blue. Unamsema? Aka Diamond asingeimba mziki bila kuona kina Mr Blue. Blue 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 blue, kitambo hicho dogo la miaka 8 anapiga mziki. Umeelewa? Na ndio maana Diamond karudi katoa Way Back na Mapozi na mimi na Mr Blue. Maana yake anatoa zile big up kwamba bro, wewe ndio mtu aspire sisi kufanya mziki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukimwona Ndengeyeka, sawa bana, hawaheshimu ma legend, huyo sio msanii. Huyo generator kinawaka na kuzima.
Huyo sio msanii, huyo ni
Generator tu ya kuwaka na kuzima dakika moja. Yes.
Okay, ili msanii awe bora anatakiwa kuzingatia nini?
Vigezo na masharti huzingatiwa. Kwanza, adabu na nidhamu ya mziki. Sawa. Pili, rudi nyuma kwa wale kutangulia kimziki, manake rudi kwa kina Afande, rudi kwa kina Mr Nice na Dudubaya, unasoma sijui walipita wapi, njia ya mziki ni ipi? Unajua mziki una njia zake. Sawa. Umeelewa sijui? Tatu, umeelewa sijui? Waache starehe. Mziki na starehe ni vitu viwili tofauti. Jifungie chumbani, jifungie studio, lala studio, amka studio, umiza madini, umiza kichwa, umiza dingano, you know what I'm saying?
Waache starehe.
Lakini muda wote kwa club una jig jig, huwezi kutoa mziki mzuri.